Mtazamaji wa Undugu TV, hali gani asubuhi ya leo? Mwaka unakupeleka vipi? Ninaamini ya kwamba mwaka unakupeleka vizuri na pia umeweza kuamka ukiwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ambapo anakuambia ya kwamba baraka ya kwanza ni hiyo ambayo umeweza kubarikiwa nayo ukaweza kuamshwa ukiwa na uhai. Pia Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na wiki ingine mpya kwetu ambayo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mungu Elder Eric, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi, ambapo atakuwa anatunyunyizia hizo baraka kabla hatujaweza kuanza jambo lolote lile. Basi mtazamaji wangu, karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi tena tukaweze kujumuika kwa pamoja. Naamini umepata mwaka vizuri, uko mzima wa afya, na hii imegharimu mkono wa Mungu, na ndio sababu nasema mtazamaji mpendwa, tukazidi na kumwomba Mungu, tukazidi na kumuita ili akazidi na kutupeleka hadi tukaweze kuona pia tumeweza kumaliza huu mwaka wa 2023 vema. Mtazamaji mpendwa, nataka kukaribisha siku ya leo ili tukaweze kuungana kwa pamoja na tukaweze kupata neno la uzima ambayo tutalipata kutoka kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari ni wa 46 hadi wa 52. Mtazamaji mpendwa, najua Mungu anakupenda sana na kujali, na ndio sababu amekupa hii nafasi ya kufuka na kuingia mwaka mwingine ukiwa salama usalmin. Hebu tukaende tukaweze kusoma neno la Mungu pamoja, na najua Mungu atazidi na kutubarikia. Jina langu ni Eric Muasya, ambako mi hufanya pale ABC Headquarters katika kitego cha wanarika na pia Sunday School. Pia niko pale kama elder katika kanisa la ABC Idhambani. Zaidi ya hayo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikomboa na kunifanya mwana katika ufalme wake. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 hadi wa 52. Wakafika Jeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Mfalme uliye mwamba wa wokovu wetu, twaja mbele zako tukiliinua na kulihimidi jina lako, hasa ni kwa ajili ya wakati mwema ambao umetupa ili tukaweze kusikia neno lako kutoka hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Naomba mfalme wa majeshi ukaweze kubariki mtazamaji mpendwa, nami niendako kunena neno lako, naomba Roho wako aliye mwalimu kaniwezeshe kulileta jinsi wewe upendavyo, mfalme wa majeshi, na Roho wako aliye mwalimu katupe ufunuo unaostahili. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, nataka kuchukua hii fursa ili tukaenende na kunena juu ya upofu wa kiroho. Mtazamaji mpendwa, mara kwa mara najua kana kwamba umesikia juu ya hadithi ama hili somo ya Bartimayo. Najua pengine si mara yako ya kwanza kuweza kuangazia hii sura, lakini nataka kusema kana kwamba mtazamaji mpendwa, hebu tukalitizame hili somo na njia nyingine ya kipekee. Ukiangalia pale, huyu ambaye alikuwa na shida ambaye anaitwa kipofu Bartimayo, tunaona kana kwamba alikuwa anaketishwa pale nje ya mji wa Jeriko pale kwa ile gate, na yule mwombaji kipofu mali tumeweza kusoma katika hiyo sura ya 10 mstari wa 46, tunaona kana kwamba alipokuwa pale kando ya ile ama ule mji wa Jeriko, alikuwa na ile kazi ambayo alikuwa anaomba, maana alikuwa kipofu, alikuwa anazidi na kuomba Msaada kutoka kwa watu, na alikuwa anaomba msaada ili akaweze kujimudu katika maisha yake. Lakini tazama, jambo moja ya kushukuru ni kana kwamba, mtazamaji mpendwa, huyu Bartimayo kipofu alikuwa na marafiki, na hawa marafiki walikuwa wanamtembelea na wanamjulia hali vile ameweza kushinda na vile alikuwa anaendelea. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, maana wakati huyu Bartimayo alipopata rafiki aliyemwangazia juu ya Yesu ambaye alikuwa mponyaji na ambaye alikuwa anafanya mambo makubwa na ambaye alikuwa pia anaponya ambao walikuwa hawajiwezi ama hawawezi kujimudu. Naangazia na nikaona kana kwamba naangazia na ninapata kuona ambaye alikuwa kipofu Bartimayo aliweza kuelezwa kana kwamba Yesu ambaye alikuwa anafanya hayo mambo makubwa alikuwa yuwapita pale. Na natazamia nimeangalia nikaona kana kwamba huyu kipofu ambaye aliweza kuangaziwa ama kuhadithiwa na kuambiwa juu ya Yesu, naangalia napata kuona kana kwamba alikuwa anaulizia moyoni ni lini huyu Yesu atapata kupita pale ili akaweze kumnusuru, ili akaweze kumshughulikia. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa. Na haikupita muda mrefu wakati alipata kusikia sauti ya watu, na watu walikuwa wanapita naye, maana hakuwa anaona, akaulizia nini kinachoendelea. Na naona watu wakimjibia kana kwamba Yesu mwana wa Daudi yuwapita pale. Na yule kipofu Bartimayo ambaye hakuwa anaona, ambaye alikuwa na hiyo shida, naona akijaribu kupiga ama akijaribu kupaza sauti. Mtazamaji mpendwa, hebu ukapate kujua kana kwamba kipofu Bartimayo ambaye alikuwa amezaliwa kipofu, kunao shida ingine ambayo ni kubwa kuliko upofu ambao Bartimayo alikuwa nayo. Nayo hiyo shida ni dhambi. Mtazamaji mpendwa, dhambi ni jambo lolote lile unalofanya, unalofikiria ama unayofikia mahali ya kutenda ambayo alimpendezi Mungu. Tunajua kana kwamba dhambi hututenganisha na Mungu, na dhambi inapata kufanya tusikaweze kuwa na ule uhusiano na Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu nasema mtazamaji mpendwa, najua Mungu amekupa nafasi ya kuingia mwaka mwingine wa 2023. Hebu kaangalie ni nini ambacho kinaweza kuwa kizuizi, ambacho kinaweza kufanya ukawa na ule upofu wa kiroho. Maana unaweza kuwa na upofu wa kiroho na usikaweze kufahamu. Lakini siku ya leo nataka ukaangalie mtazamaji mpendwa, ni nini kinaweza kuchangia ukawe na upofu wa kiroho. Maana najua kana kwamba vile tumefahamu dhambi hututenganisha na Mungu, na hakuna aliye mkamilifu, lakini Kristo ni mkamilifu. Na twaona pale yule mwombaji kipofu wakati aliendelea na kupaza sauti, twaona watu wakimnyamazisha, watu walizidi na kumnyamazisha. Lakini jambo moja ninayofurahia ni kana kwamba Bartimayo hakutamani kuzimwa ama kunyamazishwa na watu, maana alizidi na kupaza sauti, maana alijua msaada wake uliohalisi watoka kwa Kristo aliye mkombozi na mwokozi wetu. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, huu mwaka zidi na kupaza sauti ya kumuita Mungu akakushughulikie, akaingilie kati ya yale mambo ambayo umeweza kupanga ya huu mwaka, nawe utaweza kukamilisha. Na unaona sauti ilimfikia Bwana Yesu na akapata kusimama, ishara ya upendo, ishara ya kumjali. Na aliposimama akasema, mwiteni huyo. Hebu tizama Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako na mimi, na akaweza kuangikwa pale msalabani na akapata kutoa dhambi zetu kupitia mwangiko ama umwangaji wa damu. Maana ukiangalia katika kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari wa 22b inasema, pasipo na umwangikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Tunaona pale Kristo aliyemwanga dhambi, aliyemwanga damu iliweza kuondoa zile dhambi zetu. Na ndio sababu aliweza kusimama, maana alikuwa na upendo kwa kipofu Bartimayo. Vile alikuwa na upendo kwa ajili ya kipofu Bartimayo, vivyo hivyo ndivyo ana upendo hata siku hii ya leo, maana Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Na anakufahamu na anakuelewa. So unapoendelea na kupaza sauti yako, atajua ile hali uko nayo na ataweza kukuondolea upofu wa kiroho, maana yeye ni muweza wa yote. Haleluya, mtazamaji mpendwa.
Na wakati kipofu Bartimayo alipata kuja mahali ambako kunao Yesu, maana aliruka na akaacha vazi lake. Kwa nini kipofu Bartimayo aliruka wakati aliitwa na Yesu? Maana pengine alijua sasa shida yangu imeisha, sasa shida yangu imekamilika, na ndio sababu alijitia nguvu na akaruka mbele. Mtazamaji mpendwa, nataka ukajitie nguvu siku ya leo, nataka ukajitie nguvu katika huu mwaka na ukaweze kujipa nguvu na kusonga mbele. Ni wewe mwenyewe binafsi wa kujipa nguvu kabla ya watu wengine kukutia moyo, kukupa nguvu. Kwanza wewe chukua nafasi ya kwanza ukajipe moyo. Angalia Bartimayo ambaye alikuwa haoni, alikuwa wa kwanza wa kuruka, ilali hakujua anaruka anaenda pande gani, lakini alijua anaruka akielekea upande ambao alisikia sauti ya Bwana Yesu ikimwambia mwiteni huyo. Na wale watu waliokuwa wanamnyamazisha waliposikia akiambiwa mwiteni huyo, walisema jipe moyo, anakuita. Wale watu walikuwa wanamnyamazisha. Nataka kukuambia hivi mtazamaji mpendwa, wale watu ambao wamekuwa kizuizi, wale watu hawataki wewe kupaa kwako, wale watu hawataki kuendelea kwako, wale watu hawakutakii mema, itageuzwa wakaweze kukupigia saluti. Wanaokudharau najua watakupigia saluti watakapoona lile shida, lile hoja yako imepata kushughulikiwa. Na wakati alipata kuja mahali kunao Bwana Yesu, mstari wa 51 unasema nini? 51. Wakati alipokuja pale aliulizwa na Bwana Yesu, wataka nikufanyie nini? Bartimayo, mtazamaji mpendwa, alisema katika huu mstari, nataka kuona. Haleluya! Bartimayo alijua shida aliyokuwa nayo ya kuona, na wakati alisema hiyo shida naona ikitatuliwa. Mtazamaji mpendwa, usihofu, mwambie Yesu shida unayopitia, mwambie ni nini unataka akushughulikie. Na mstari wa 52 unasema hivi, imani yako ikuponye. Na hapo tunaona katika mstari wa 52 Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Na wakati huo alipata kuona, twaona akimfuata Bwana Yesu. Mtazamaji mpendwa, hebu na imani yako ikaweze kukushughulikia. Hebu na imani yako ikakupeleke ngazi nyingine. Najua huu mwaka unao mambo mengi unayotazamia kutekeleza. Nataka kukuambia hivi, jipe moyo, jipe nguvu, maana unayemwabudu, unayemtumikia ni Mungu ambaye hatawahi kukuaibisha. Bwana akubariki mtazamaji mpendwa, hakuinue na kuwezeshe katika yale mambo unayotazamia kutekeleza katika huu mwaka. Uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungetaka kufanya hivyo siku ya leo, nafasi ipo ambayo unaweza kufanya hivyo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu kilio cha wenye hai. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika ufalme wako. Nishughulikie katika yale ninayotekeleza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua ya kutafuta kanisa ambako unaweza kwenda kushiriki, ambayo kanisa itazidi na kukuendelea na kukupalilia na kukulimia ili ukazidi na kukua kiroho, na ambako utaweza kushiriki na wale washirika wengine katika huduma, na najua Mungu atazidi na kukuinua. Hebu na tukaweze kuomba, mtazamaji mpendwa. Jehova uliye mwamba wa wokovu wetu, twaja tena mbele zako tukisema wastahili sifa na heshima. Wakati mwema tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuzungumzia neno lako ambalo ni uzima. Maana tunajua kana kwamba neno lako ni taa na mwanga wa miguu yetu. Enenda ukaangazie mtazamaji mpendwa, enenda ukamuinua ukampeleka kiwango kingine hadi akaweze kufikia na kusema hakika wewe ni Bwana wa Bwana wetu. Hakika akaseme kana kwamba kama si wewe hangeweza kufikia hata hiyo hatua ameweza kuenenda. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Nanyi kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki unapoendelea na kuchukua nafasi ya kutizama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na hata unapoendelea na kuona ama kutazama Undugu TV. Bwana akubariki na kuwezeshe. Hadi siku jingine, shukran.
Mtazamaji wangu, tumeweza kuhimizwa ya kwamba tusije tukawa na upofu wa kiroho, usije ukawa ni yule ambaye ameweza kuwa kipofu kiroho. Endelea na kuwa ni yule ambaye unamtumainia Mwenyezi Mungu, unamlilia Mwenyezi Mungu huu mwaka wa 2023, na ukiendelea na kumkabidhi mahitaji yako yote, ukiendelea na kumlilia, ukiendelea na kupigana vita zako zote kupitia kwa magoti, hakika utaweza kuona nguvu zake, hakika utakuwa ni yule ambaye anaona na ako na mwangaza katika maisha yake. Usije ukawa ni yule ambaye ni kibovu wa kiroho. Yule kipofu ambaye tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo aliweza kuendelea na kupaza sauti, naye Yesu Kristo aliweza kumsikia na aliweza kumtendea vile ambavyo alikuwa amemlilia na kile ambacho alikuwa anahitaji kutoka kwake aliweza kukipata. Mpenzi mtazamaji, huu mwaka wa 2023 usije ukalazimishwa na kelele za watu, ukanyamazishwa na watu. Kile ambacho unahitaji mbele zake Mwenyezi Mungu ni wewe unakijua. Yale yote ambayo unaweza kuwa unakumbana nayo, zile changamoto ambazo unaweza kuwa umekumbana nazo, ni wewe unajua. Ule uzito ambao uko nao katika maisha yako ni wewe unajua. Endelea na kumlilia Mwenyezi Mungu kama yule kipofu ambaye tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, na Mwenyezi Mungu ataweza kukusikia na ataweza kujibu maombi yako na utaweza kuona ukuu wake, maana wewe ni mtoto kwake. Endelea na kumtumainia, endelea na kumlilia na utaweza kuona nguvu zake. Mtumishi wa Mungu, tumeweza kushukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno. Barikiwa nawe mtazamaji wangu mahali ambapo upo, endelea na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutembea pamoja nawe. Bye bye.